Mmesema akuje azuru those areas, akuje azuru Meru County na Tharaka Nithi na Embu. Hebu nionyesheni kwa mkono wale wanamtuma kwa rais.
Naam, watazamaji, William Samoei Ruto pamoja na naibu wake Kithure Kindiki wameanza kampeni za uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Na sasa hivi Kithure Kindiki ndio ako na kipindi kigumu sana ili kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto anakubalika tena na watu wa Mlima Kenya. Mwezi uliopita, watazamaji wangu, Kithure Kindiki amekuwa akifanya mikutano zake kule jijini Nairobi. Lakini siku ya leo kwa mara ya kwanza ameonekana kuelekea kufanya mkutano na viongozi kutoka kule maeneo ya Mount Kenya East kule Tharaka Nithi manyumbani kwake. Unajua Kithure Kindiki anajua vizuri vile ambavyo ground kulivyo, na ni lazima ahakikishe ya kwamba wale viongozi ambao anakutana na wao ni viongozi ambao wamepangwa vile ambavyo watakuja kumpokelea Kithure Kindiki vizuri. Lakini akijaribu kuenda pale kwa mtu wa chini, mtu wa bodaboda, mama mboga, hao ndio wanajua vile hali ya maisha ilivyo. Hawa viongozi ambao wamekuwa wakikutana na Kithure Kindiki, mtazamaji wangu, wao tu wamekuwa pengine wakipewa kitu kidogo, na kwa hivyo hawawezi wakamweko Kithure Kindiki ama wakampigia makelele. Sasa hivi huyu Kithure Kindiki ndio tegemeo la William Samoei Ruto, na unaona muda unazidi kuyoyoma, naye Rigathi Gachagua anaendelea kupata support kubwa kutoka kwa watu wa Mlima Kenya. Yaani inakuwa ni vigumu kwa huyu Kithure Kindiki, hata hajui ataanzia wapi, kwa sababu bado hajakuwa na mazoea na wala hatujakuwa tukimwona mara kwa mara akikutana na wananchi ama akisimama juu ya gari na kuongea na wananchi kama ilivyo kawaida ya Rigathi Gachagua, kwa sababu anajua yeye na William Samoei Ruto wamekuja kuchukiwa na watu wa Mlima Kenya. Ndio maana unaona tu anafanya mikutano zake sehemu ambazo zimefungiwa, sehemu ambazo ziko na usalama, sehemu ambazo raia wa kawaida hawawezi wakaingia. Anachosahau ni kwamba ni hawa raia wa kawaida, mtazamaji wangu, ndio wataingia pale kwenye debe mwaka wa 2027 na kumchagua huyu William Samoei Ruto. Kwa hivyo asipopanga vile ambavyo ataanza kukutana ana kwa ana na hao wananchi, hawezi akajua kama William Samoei Ruto anakubalika ama hakubaliki na hao watu wa Mlima Kenya. Akizungumza siku ya leo, mtazamaji wangu, Kithure Kindiki amekuwa akiwaomba wale viongozi, je, William Samoei Ruto akikuja hapa mtampokea vizuri? William Samoei Ruto akikuja hapa mko sure hamtampigia makelele? Lakini amesahau ya kwamba wakati William Samoei Ruto ataenda pale ground, ataenda kukutana na Wakenya ambao ni tofauti, ataenda kukutana na hustlers, hataenda kukutana na hawa viongozi ambao wanaitwa kwenye mikutano ambazo zimefungiwa, mikutano ambazo ni za siri. Kithure Kindiki mwenyewe anajua sio rahisi kwa William Samoei Ruto kukubalika pale Mlima Kenya. Sio rahisi yeye kuendeleza ziara zake za maendeleo, sio rahisi kufanya ziara zake za kisiasa, sio rahisi kufanya kampeni, na hivyo hivyo pia kwake huyu Kithure Kindiki. Mbona hataki kwenda ground na kuzungumza na wananchi kama vile ambavyo viongozi wengine wanafanya? Kwa sababu ground sasa hivi ni kumoto. Ground imebadilika. Chama cha UDA kinaendelea kupoteza umaarufu. Watazamaji, kuna video ya Kithure Kindiki akizungumza siku ya leo akiwaomba wananchi ama wale viongozi ambao walikuwa wamefanya mkutano na wao wakuwa wapole na wasimpigie William Samoei Ruto makelele, kwa sababu ni kama kuna mpango Kithure Kindiki anataka kumpeleka William Samoei Ruto kule Mlima Kenya. Lakini swali kubwa ni je, ni hawa viongozi ambao wamezungumza nao watakutana na yeye ama ni wale watu ambao wako ground, yule mama mboga, yule asla, yule mtu wa bodaboda, hao ndio watu ambao watakuja kumpokelea William Samoei Ruto. Watazamaji, kabla sijawekea video fulani hapa akizungumza siku ya leo huyu Kithure Kindiki, ujumbe ningependa kuwasomea kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook. Kithure Kindiki aliandika wakati alikuwa anakutana na hawa viongozi kutoka kule Mount Kenya East, wakiwemo wawakilishi wa wadi kutoka kule Embu, Meru pamoja na Tharaka Nithi. Grassroots leaders play a crucial role in mobilizing the public for development and social transformation. The government has rolled out an extensive development agenda across the country to transform critical value chains and support small critical businesses as the route to job creation and enhancement of household incomes. This morning at Irundini, Tharaka Nithi County held a consultative engagement with more than 10,000 grassroots leaders, including the county assembly members from Embu, Meru, Tharaka Nithi and from Embu, Meru and Tharaka Nithi counties. Watazamaji, sasa nataka niwapatie fursa muweze kutazama hii video ya Kithure Kindiki akizungumza siku ya leo, lakini kabla sijakuwekea hii video mtazamaji, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mngetaka rais akuje atembee huku? Aisha ya ukweli. Kuna watu hawaongei, sijui. Niambie rais, mmesema akuje azuru this area, akuje azuru Meru County na Tharaka Nithi na Embu. Hebu nionyesheni kwa mkono wale wananituma kwa rais. Good. Kabla ya rais akuje, because he'll come shortly in a few weeks time, tuko na kazi kubwa ya kufanya sisi pamoja to make sure the contractors are back, to make sure the projects he is coming are moving on. So you will see me a lot here. Si namna hiyo? Si mliambiwa ati mimi sipendagi kwenda nyumbani? Sasa sijui watasema nini, because sasa nilikuwa tu napiga round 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 round, sasa nimesettle, nitakuwa hapa almost every other week. Yeah. And I'll still go everywhere else. So you can be in Nyanza in the morning and Tharaka Nithi in the afternoon. Si unaweza kuwa Northeastern jioni, asubuhi huko Meru. Si unaweza kuwa Mombasa asubuhi, jioni huko Embu. So mimi nitajaajaa huku in plenty. Ndio tusukume hii vitu tukiwa pamoja. Na mimi sio mtu ya kupotea tafadhali. How do I get lost now? How? How is that possible? Na nitaenda wapi nikiretire? Sitarudi tu hapa. So lazima nizoee, tuzoeane hapa, ndio retire ikikuja tunaendelea, ndio nisikuwe very lonely. Si namna hiyo? So mkae gangare, na wale wanakuja huku watu waheshimu wananchi, waheshimu viongozi. Hata sisi tunaheshimu viongozi, we have no problem. Lakini mambo ya uchokozi na mambo ya bure na matusi hatutaki. Na wakikanyanga live wire watachomeka.
Naam, watazamaji, huku naye William Samoei Ruto akiendelea na kampeni zake hapa nchini Kenya pamoja na kufanya maendeleo, pia naye amekuwa akikumbana na changamoto, na kuna maeneo ambayo mpaka sasa hivi sio kule Mlima Kenya peke yake, kuna maeneo ambayo William Samoei Ruto hajawahi kuzindua miradi. Kwa mfano kule Eastern, William Samoei Ruto hajakuwa na mazoea ya kuelekea kule Eastern. Kuna ile sherehe ya Madaraka Day ambayo ilikuwa ifanyike kule Eastern, ilitolewa huko na ikapelekwa huko Luo Nyanza. Yaani sasa hivi William Samoei Ruto yeye ni kama anapendelea kule upande wa Luo Nyanza kwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu anajua kabisa endapo atamwachilia huyu Raila Amolo Odinga, alafu Raila Amolo Odinga ajiunge na kina Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na wale wengine wote ambao wanaipinga serikali yake, hapo ndio utakuwa mwisho wa William Samoei Ruto kuchaguliwa kwa muhula wa pili. Lakini liwalo na liwe, wananchi wameamua, sisi hatuko tayari kumchagua William Samoei Ruto tena kwa muhula wa pili. Yale mambo ambayo anatuonyesha sasa hivi ni ishara kabisa, endapo atapewa muhula wa pili ndio atawafinyilia wananchi zaidi, ndio watawadhulumu na kuwanyanyasa wananchi kuliko vile ambavyo wanapitia sasa hivi. Kila Mkenya sasa hivi analalamika kuhusiana na huu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Visa vya mauaji vimekuwa vikishuhudiwa, abductions zimekuwa zikitendeka, watu wamekuwa wakipotea kwa njia ambazo zisizoeleweka, hatimaye wanapatikana wameuawa. Serikali inakana, haijui ni nani ambaye anafanya hivi vitendo, ili hali tuko na maofisa wa usalama, tuko na DCI, maofisa wa upelelezi ambao wanastahili kufuatilia kwa kama haya ambayo yanaendelea kufanyika hapa nchini Kenya. Kwa hivyo sasa, watazamaji wangu, William Samoei Ruto kutoka pale Mlima Kenya Pale mwaka wa 2022 alipata nusu ya ule ushindi ambao aliushinda, na ndio unaona bado anaendelea kung'ang'ania Mlima Kenya. Licha na kuwa Mlima Kenya sasa hivi imejitenga na William Samoei Ruto, bado anaendelea kumtumia Kithure Kindiki ili aweze kumdhibiti Rigathi Gachagua kabla ya ule uchaguzi wa mwaka wa 2027, lakini ni jambo ambalo limeshindikana. Mahali ambapo Rigathi Gachagua amesimama sasa hivi, Kithure Kindiki hawezi akamfikia. Mlima Kenya yote imeenda na Rigathi Gachagua, na kwa hivyo William Samoei Ruto itakuwa ni vigumu sana kwake tena kukubalika na watu wa Mlima Kenya. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini nawaomba muweze kuniachia maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona Kithure Kindiki ameanza tena mikutano zake kule manyumbani kwake Tharaka Nithi. Alikuwa anafanya kule jijini Nairobi kwenye ile ofisi ya naibu wa rais, lakini sasa ameanza kuelekea kule ground polepole, lakini bado hajafanya mikutano ama rally mahali ambapo anakutana na umati wa watu wa Kenya wa aina zote, wale ambao wanapenda serikali ya William Samoei Ruto na wale ambao hawaipendi. Hapo ndio anaweza kupata picha kamili ya vile ambavyo wananchi wanazungumzia pale ground kuhusiana na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha. Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.